Nani aliruhusu vijana watolewe, wali maiti zile zitolewe hospitalini zikapotezwe, ambazo hazijapatikana mpaka leo? Je, inawezekana hiyo ndio sababu waziri wa afya amekufa ghafla? Kifo cha waziri wa afya aliyekuwa waziri wa afya wakati wa Mama Samia, wakati wa maandamano, ni cha kawaida? Nimemwona Mama Samia ameenda mpaka kwenye mazishi kanisani pale, anasema, anamtaja yule dada jina, nenda salama, safari yako huko vizuri sana. Hajauawa kuficha ushahidi kweli? Tusidanganyane, sio Watanzania wameondoa uoga wakakubali kuandamana wenyewe. Hapana, mimi maandamano yale yalipoanza nilikuwa nayangalia, nafuatilia live za vijana waliokuwa wanaanzisha yale maandamano ya Oktoba 29. Nilikuwa nawaona watu wanaoonekana kama usalama wa taifa ama kama watu kutoka vyombo vya usalama wakidirect vijana, chukueni mafuta, na hayo mafuta mjue yanalipuka, usiende ukamwaga mengi alafu yakakumwagikia. Hakikisha mafuta yakumwagikii mkononi, maana unapolipua lile gari, yale mafuta mwagia gari, lakini hakikisha hayakumwagii, maana utakapolipua kama umemwagikiwa na mafuta utafuatwa na hiyo petroli. Kwa hiyo niliona kabisa watu wakidirect waandamanaji wakafanye nini na wafanye vipi. Kwa hiyo nikajijazia mwenyewe, haya maandamano siyo ya wananchi, kuna vyombo vya usalama vinavyosaidia kusababisha haya yatokee. Na wale waliokuwa wana direct hao vijana walikuwa wanajifunga vitambaa usoni na wanavaa vitu kama barakoa, kwa hiyo kuficha sura zao. Nikajua si Watanzania. Nilitaka kusherekea, nilie, niseme Watanzania wameamka kisiasa na ndio wameamua sasa kufanya maandamano. Nilipoona hao wanao direct hayo maandamano, nikajua ni vyombo vya usalama vimegawanyika. Kuna wale wanao direct maandamano na kuna wale wanaowatoa wananchi hofu kwamba msiogope, njoni, njoni tuje. Na nilikuwa namsikia kijana mmoja, kuna video moja ninayo, nasikia wamesema tupeleke ushahidi, hiyo nitawapelekea. Huyo kijana alikuwa anasema hapa ninaogopa, sijui kama nitarudi, lakini kwa sababu nimeona jeshi barabarani tuna matumaini. Akaanza kuwaita na wengine, njoni. Sasa tuanze kujiuliza, si jamani, tunaunda tume ya kuchunguza yaliyojiri Oktoba 29. Hiyo tume ichunguze nani aliruhusu jeshi wawe barabarani? Kwa nini jeshi walikuja barabarani? Wahadae wananchi kwamba jeshi liko na wao na wananchi watoke, hawatauawa kwa sababu jeshi litawalinda. Nani aliruhusu jeshi litoke? Au kikosi kilichotoka kilikuwa kinaongozwa na nani? Tume ya kuchunguza ianzie hapo. Ni nani hawa maofisa waliokuwa wanaonekana kama wa usalama wa taifa, kama maofisa wa polisi, ma CID ambao walikuwa wamevaa kiraia? Ni nani hawa waliokuwa wanaongoza haya maandamano? Ni nani hawa waliokuwa wana direct watu waende wachome vitu? Haya, mumewapa matumaini vijana, mkawaita kutoka majumbani wakatoka. Ukweli ni kwamba Watanzania wengi bado ni waoga, wasingethubutu kufanya lile jambo kama wasingewezeshwa na vyombo vya usalama, wakatoka. Ilikuwa kuwaje sasa mkawaacha wakauawa sasa na wale waliokuwa wamepata amri moja kwa moja kutoka kwa, wanasema, Rais Samia? Mliwaachaje sasa vijana wakauawa wengi hivyo? Na baada ya vijana kuuawa wengi hivyo, nani aliruhusu Vijana watolewe, wali maiti zile zitolewe hospitalini zikapotezwe, ambazo hazijapatikana mpaka leo. Je, inawezekana hiyo ndio sababu waziri wa afya amekufa ghafla? Kifo cha waziri wa afya aliyekuwa waziri wa afya wakati wa Mama Samia, wakati wa maandamano, ni cha kawaida? Nimemwona Mama Samia ameenda mpaka kwenye mazishi kanisani pale, anasema, anamtaja yule dada jina, nenda salama, safari yako huko vizuri sana. Hajauawa kuficha ushahidi kweli? Si waziri wa afya ndio anayejua watu wangapi walikufa kwenye yale maandamano? Si waziri wa afya ndiye anayejua ni watu wangapi waliokuwa wanataka kutibiwa mahospitalini na polisi wakaenda kuwachukua, wanasema huyu mwache akafie kule mochari. Si waziri wa afya ndiye anayejua siri zote za kile alichoambiwa na mkubwa wake kwamba mauaji yakitokea wengine wakateketezwe na gesi wasijulikane, wengine wakazikwe kwenye makaburi ya pamoja wasijulikane. Sasa tunataka maridhiano na mashahidi tunaanza kuwaua. Kuna maridhiano kweli? Kama waziri wa afya hayupo kutoa ushahidi, ni maridhiano gani? Japo mimi msimamo wangu bado ni ule ule. Tumepita kwenye mapito, ni vizuri tukaunda tume ambayo itaaminiwa na kila mtu, alafu tuchunguze nini kilitokea, nani alifanya ABCD, alafu turidhiane, tuwe na maridhiano. Kuna wale wanaosema jeshi lingechukua nchi mambo yangeenda vizuri zaidi. Mimi nilipinga hiyo, nikamwambia hata Chadema waliokuwa wamemwandikia mkuu wa majeshi wakimwomba msaada, wakimwambia kwamba nyinyi ni jeshi la wananchi, chukueni nchi ili mtupatie. Sasa mimi niliona kwamba Chadema wameishiwa kisiasa. Ukishindwa mbinu za kisiasa za kufanya siasa ili uingie Ikulu, ukitaka kutumia jeshi, hata jeshi wangechukua, wasingesema tumeshachukua, sasa njoni Chadema mchukue. Never, wasingefanya hivyo. Jeshi wangechukua, na wao ni binadamu, wangeona kwamba nchi hii imetafunwa na wanasiasa wakitumia polisi. Polisi ndio wanaotafuna hii nchi, tusidanganyane, na usalama wa taifa. Wanajeshi wako kambini. Kuna tathmini, kuna utafiti uliofanyika wa kuonyesha ni taasisi gani Tanzania ambayo imevumilia na haina makuu na haitafuni nchi. Ikaonekana JWTZ ndio taasisi ambayo imetulia, haitumiwi sana na wanasiasa kutafuna nchi. Polisi na hao wengine usalama wa taifa wanatumiwa sana na wanasiasa, lakini ikifikia jeshi, jeshi lilikuwa linataka kuingizwa kwenye siasa sasa kwa nguvu, wakati ambapo hata rais amiri jeshi mkuu alikuwa anasema jeshi tuwe tayari, Oktoba 29 ni mambo makubwa sana yatatokea. Kwa hiyo hatujui kama yeye ndiyo aliyeamuru jeshi liwe barabarani, maana kwenye maandamano ya kawaida hakuna sababu ya jeshi kutoka kambini. Kama ni maandamano, FFU wangedili na wao, ama basi waliona vyombo vya usalama vimegawanyika, usalama wa taifa wakawa wanasaidia maandamano, FFU wengine wakawa wanagoma kwenda kuwapiga wananchi. Maybe tunasema maybe kwa sababu serikali haisemagi. Sasa mimi siko kwenye serikali.
Kwa hiyo serikali mkikataa kutoa information kuhusu maswali ya wananchi, mnaruhusu wananchi wa speculate, watafute, waanze kuwaza pengine ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa hivi. Lakini cha msingi nini kimenifanya nije hapa? Nimekuja hapa kwa sababu ya kuona kwamba tume aliyoiteua Mama Samia na akaiagiza ikachunguze vyama vya upinzani haiwezi kuwa huru. Ndio maana niliwashauri pia Chadema na wao waanzishe tume, si ni chama cha